Mimi sitasema nanyi maneno mengi tena, kwa maana yuaja mkuu wa ulimwengu huu, wala hana kitu kwangu. Nachotaka upige mstari hapo ni kwamba wala hana kitu kwangu. Yesu anasema kwa maana yuaja mkuu wa ulimwengu huu,
Jesus said, for the ruler of this world is coming, but he has nothing with me.
lakini hana kitu kwangu. Kuna kitu
There is something
huyu mkuu wa ulimwengu akija
this ruler of this world, if he comes,
atakitafuta kwangu ambacho kinatokana na yeye,
will seek from me that comes from him.
na kama akikipata hicho,
And if he gets that,
uwezo wa kupambana naye mimi sitakuwa nao tena.
I won't have the ability to fight against him.
Lakini nimejipima na kujiangalia mwenyewe,
But I have assessed myself.
nimegundua hana kitu kwangu.
I've discovered that he has nothing in me.
Hapa ndio naongelea kitu kinachoitwa fungamano la kiroho. Hii ni statement ya kiroho zaidi kuliko ya kimwili.
This is a more spiritual statement than physical statement.
Jesus assesses all life
Yesu anajaribu kuchukua tathmini ya maisha yake.
and he finds there is no any connection
Anakuta hakuna fungamano lolote
with this priest of the world.
na huyu kuhani wa dunia.
Na huyu mfalme anasema, anamuita, anasema anakuja kwangu mkuu wa ulimwengu huu.
Is calling him the ruler of this world.
Alafu huyu anapokuja ili afanikishe anachotaka kwangu, atatafuta nilichofungamanishwa naye.
And when this ruler of this world comes, in order for him to accomplish what he wants to do, he must seek what is it that connects me and him.
We have many believers ambao wana connection za kiroho na mkuu wa ulimwengu na hawana habari.
Tunao waamini wengi who have spiritual connections with the ruler of this world without their knowledge.
Yako makanisa ambayo yanafungamanishwa na mkuu wa ulimwengu huu na hayana habari.
There are churches that are connected with the ruler of this world without their knowledge.
Wako wachungaji ambao wanafungamanishwa na mkuu wa ulimwengu huu wala wao wenyewe hawana habari.
There are pastors who are connected with the ruler of this world without their understanding.
Wengine wanaitwa mafrimason kibinadamu, watu wamekaa rohoni wakaangalia rohoni wakagundua kuna kitu kinaunganishwa nao na ulimwengu wa giza, wao wenyewe hawana habari.
Some are called the Freemasons. People have looked and found there is something connecting them with the satanic world without their knowledge.
Anasema yuaja kwangu mkuu wa ulimwengu huu,
It says, for the ruler of this world is coming.
na anapokuja kwangu najua haji kawaida, kuna kitu anakitafuta, lakini hakika yake hana kitu
And when it comes to me, I know it does not come business as usual. He's looking for something, but surely he has got nothing in me.
kwangu, hana kitu kwangu, hana kitu kwangu, hana kitu.
He has nothing in me. He has nothing in me. He has nothing.
Ni masaa machache kabla ya kuendea nini?
A few hours before going to the cross, Jesus is issuing such a statement.
Msalaba. Yesu anasema statement ya namna hii. Sasa huwezi kuelewa, lakini nikikuwekea hivi labda utaelewa.
So you cannot understand. But if a phrase like this, you understand.
Petro alishangaa anaitwa shetani wakati ni mtume mwenye mafuta ya Mungu kichwani.
Peter was surprised, was called Satan, what is anointed apostle.
Walikuwa wanaendelea na utume,
They were going on with their ministry.
wanaingia wanatoka.
They come in and come out.
Petro anaendelea na kazi, na ndio kafanywa mkuu wa mitume wengine.
Peter continued working. He was made the chief of all the disciples.
Siku moja katikati ya mazungumzo,
One day, amidst the conversation,
Petro anaambiwa rudi nyuma yangu shetani.
Peter is told, get thee behind me, Satan.
Tafsiri yake ni nini?
What it means?
Tayari kuna fungamano ambalo sio la kimungu, ingawa yupo kwenye uwepo wa Mungu.
Already there is connection not of God, although it's in the presence of God.
Tayari kuna muunganiko ambao sio wa kimungu, ingawa yupo kwenye uwepo wa Mungu.
Although already there is an ungodly connection, although it's in the presence of God.
Wewe ungekuwa Petro, ungejibu nini?
If you were Peter, what would be your answer?
Okay, wewe si mchungaji umekaa hapa mbele au mtumishi?
You are a pastor sitting in the front.
Alafu nakwambia wewe mchawi ondoka, wewe shetani, wewe ni shetani ondoka.
And I say, you are Satan, go out.
Swali la kwanza utajiuliza, hivi mimi shetani kivipi wakati shetani anakujaje kanisani? Huyu.
The question would be, how? How can Satan come to church?
Na nafikiri hata waliomzunguka Yesu walipomsikia anamwambia Petro, rudi nyuma yangu shetani, walijiuliza maswali.
Even the people who were around then, when they heard Jesus saying so, they asked questions.
Kwa sababu wanamjua Petro, ndio tukimtaka Yesu tunamfuata nani?
They know Peter.
Petro.
If we want Jesus, we go to Peter.
Na maelekezo aliyoyabeba Yesu yanapitia kwa nani? Kwa Petro.
Kabla ya kufikia kwa mitume wengine.
And instructions of Jesus go through Peter before reaching other disciples.
Lakini hapa tunashangaa sana, anaambiwa rudi nyuma shetani.
But we are surprised here is told, get thee behind me, Satan.
Alafu Yesu anakuja kusema anakuja mkuu wa ulimwengu huu, lakini hana kitu kwangu.
And Jesus is saying, the ruler of this world is coming, but he has nothing in me.
Bwana aliniambia wako Wakristo wengi ambao wana mafungamano yasiyofaa ya kiroho na ulimwengu wa giza bila wao kujua.
The Lord said there are many Christians with ungodly connections without their knowledge.
Wako watu wengi ambao wamefungamanishwa na ulimwengu wa giza upande wa adui ambao bila wakati mwingine wao kujua.
There are many people who are connected on the side of the enemy without themselves knowing.
Anasema yuaja mkuu wa ulimwengu kwangu,
He said, the ruler of this world is coming to me,
lakini hana kitu kwangu.
but he has nothing in me.
Yaani hamna tunachoshare,
That's meant there is nothing which is common.
hatuna muunganiko wowote.
We have no any connection.
Somo hili ni muhimu katika hizi nyakati kwa sababu
This topic is important this time because
huyu mkuu wa ulimwengu waendea wote walio upande wa Mungu,
the ruler of this world goes to all people who are on the side of God and sift them like wheat,
kuwapepeta kama ngano, kuwaharibia njia zao na Mungu.
destroying their ways to God is very dangerous.
Ni hatari sana kama atakuta ana kitu kwako.
If you find something in you.
Sema yuaja kwangu mkuu wa ulimwengu huu,
Yuaja kwangu mkuu wa ulimwengu huu,
lakini hana kitu kwangu.
lakini hana kitu kwangu.
Sema tena, hana kitu kwangu.
Hana kitu kwangu.
And I can assure you, hiyo ni kauli ya kishujaa.
Naweza kuhakikishia, this is a heroic statement.
Shujaa wa kiroho
Is a heroic statement, spiritual heroic statement.
ndiye atakayeongea namna hiyo baada ya hayo yote.
The one who speak all this after all things.
Tunao Wakristo wengi
We have many Christians
ambao kwa kweli wako kwenye mafungamano ya giza.
who surely are in darkness connections.
Wengine wananishangaa hapa, pengine hata kazi uliotoka ni fungamano.
Some were surprised, even the job we are coming from is also a part of connection.
Watu hata hawana habari.
Some people do not know.
Naingia kazini asubuhi kwenye kampuni fulani ni ya maagent, mafreemason, na wewe uko hapo.
You work in a company, you work in a company of Freemasons. In the morning you join.
Unashangaa kwa nini haufanikiwi.
You are surprised why you do not advance.
Unashangaa kwa nini macho yako ya rohoni yanafubaa.
Why your spiritual eyes are fading.
Na uko kwenye fungamano huna habari.
You are in a connection and you are not aware.
Kwa nini nasema namna hii? Ni kwa sababu ya ulimwengu wa roho.
I'm saying this because of the spiritual realm.
Mambo mengi yanayotokea sasa duniani
A lot of things happening now in the world.
ni mambo yaliyoamriwa kwenye ulimwengu wa roho.
These are things which are commanded in the spiritual realm.
Mhubiri mmoja alikuwa anahubiri
One preacher man was preaching,
na Mungu alikuwa anamtumia kwa viwango vikubwa.
and God used him in great dimensions.
Sasa maagenti wakatafuta namna ya kumshika, wakampeleka kwenye duka, wakamnunulia suti.
So the agents found a way to have him. They got to a shop and bought for him a suit.
Yeye mwenyewe akaenda kwenye hilo duka akanunua.
He got in a shop and bought one suit.
Akivaa ile suti,
When he put on that suit, when he stands before people,
akisimama mbele za watu, hata aombaje,
no matter how he prays, nothing happens.
hakuna kinachotokea. Anamuuliza Mungu, ni nini?
He asks God, what is this?
Nikivaa nguo zingine sawa, lakini nikivaa hii
If I put on other clothes, it's okay. But when I put on this suit, nothing is happening.
hamna kinachotokea. Hicho ndio kinaitwa fungamano
That is what you call a connection.
la kiroho.
It's called a spiritual connection.
Nitakuonyesha aina kama 10 za mafungamano ya kiroho.
I'll show like 10 types of spiritual connections.
Namna adui anafanya mafungamano ya kiroho kwa maeneo kama 10 hivi.
The way the enemy is making spiritual connection in 10 areas.
Hiki ndio kipengele cha muhimu cha kuliamsha kanisa la sasa.
This is a very important aspect to work up this current church.
Kwa sababu kuna watu wengi adui amewaharibu kwa sababu ya hichi ninachokisema kinachoitwa mafungamano ya kiroho. Hebu rudia nyuma yangu, sema hana kitu kwangu.
Hana kitu kwangu.
Unafikiri ni habari ya kutangaza tu?
Do you think it's about only pronouncing?
Yaani unyanyuke tu useme yuaja mkuu wa ulimwengu
You stand up and say, there comes the ruler of this world, but there's nothing in me.
lakini hana kitu kwangu. Kuna watu wengine somo hili ni kama linaanza kuwaamsha kujiuliza baadhi ya vitu.
Some people, this lesson is like a wake-up call to begin thinking about certain things.
Yesu anapozungumza statement ya namna hii anaongelea kitu kinachoitwa mafungamano ya kiroho.
When Jesus is speaking this announcement, is talking about spiritual connection.
Ninaenda msalabani kuokoa ulimwengu
I'm going to the cross to save the world
kinyume na huyu shetani.
against his Satan.
Nina muunganiko gani na huyo shetani ambaye nataka?
What connection do I have with Satan?
Kwa sababu huwezi kumshinda adui ambaye Wewe uko upande wake.
You cannot overcome the enemy in which side you are.
Kuna namna amekufungamanisha na yeye.
There is a way to with him.
Na uwe na uhakika shetani akikushindwa, akapambana wewe sana akakushindwa, atakachokifanya cha kwanza analeta mfumo wa kuwa pamoja na wewe.
When Satan fails to attack you, make sure that he brings a system to be close to you.
Endelea kuomba, lakini kuna kitu changu unacho.
Continue to pray, but you have something that belongs to me.
Endelea kuhubiri, lakini kuna kitu changu unacho.
Continue to preach. You have something that belongs to me.
Una fungamano.
There is a connection.
Kwa hiyo kuna mahali ukiongeza moto anakuambia mjomba, mbona tunasalitiana?
So if you add some fire, say, Uncle, why do you betray me?
Mbona kama unaongeza moto zaidi ya tulivyo?
It's like you are adding more fire than you agreed.
Yaani unataka unijeruhi tena na mimi ni kambi yako.
You want to injure me while you belong to the same camp.
Si unasikia, if you cannot fight them, join them.
Wanasema kama huwezi kupigana nao, jiunge nao.
If you cannot fight them, join them.
Kama huwezi kuwapiga, jiunge nao.
Ndicho alichokifanya kwenye kanisa lile nyakati za mwisho. Anasema tumezuia watu zamani watu wakiokoka ilikuwa ni mbwembwe, lakini sasa hivi tunaruhusu waokoke, lakini wokovu wa staili yetu.
In those times, now we allow people to be born again, but born again in our own style.
Wahubiri lakini kwa fungamano anaolijua yeye.
They preach, but according to the connections that he knows.
So if you cannot fight them, then join them.
So if you kama huwezi kuwapiga, kisha jiunge nao.
Make sure that you are part of them.
Uwe sehemu yao.
Hiyo ndio inaitwa fungamano la kiroho.
This is what we call spiritual connection.
Siwezi kushindana na kanisa, lakini nitapanda makanisa ambayo sio kanisa,
I can't fight against the church, but I'll plant churches which are not churches.
ambao watu watakaa wakifikiri ni kanisa na watakufa wakifikiri walikuwa kanisani, lakini kihalisia hawakuwa kanisani, na hata aliyekuwa anahubiriwa ni yule bwana mwingine, sio huyu Yesu ambaye tunamfahamu.
People will be there thinking that's a church. They'll die thinking they were in the church. But in reality, they were not in church. And the one was preached.
If you cannot fight them,
Kama huwezi kuwashinda, jiunge nao.
join them. Sisiwezi kushindana nao.
I cannot fight against them.
Kanisa limekuwa na nguvu, kanisa limekuwa na uwezo.
The church is strong. The church has got ability.
Sasa nafanyeje kuzima moto watu wasimjue Mungu vizuri?
What do I do? What do I do? People don't know God.
Hacha niwanyanyulie watumishi ambao hawatawasogeza kwa huyo Mungu,
Let me raise ministers who won't take them to God.
wawatazamishe wanavyoweza kuwatazamisha. Watabaki kanisani, ni kanisa la kiroho, ni watu wa rohoni, lakini katika kwa siri nimeingia mimi, nafanya nao kazi.
In the church, they continue in spirit, but in reality, I have joined them.
Fungamano.
I work with them.
Mkuu wa ulimwengu huu yuaja kwangu, lakini hana kitu.
The ruler of this world is coming to me, but he has nothing.
Naomba jiulize hili swali.
Please ask yourself this question.
What do you have
Nini kile ambacho unacho
that is connecting you to him?
ambacho kinakuunganisha wewe na yeye?
Wengine ni mali,
Some is they're wealthy, money.
pesa. Lakini walianza kumpenda vizuri Mungu kwa utumishi.
Some started good, loving God.
Wakafika mahali mkuu wa ulimwengu alipokuja akasema hata hawana madhara sana. Huyu jamaa anachotaka ni hela, mpeni tu hela, hata endeleza maombi, afungi tena huyu.
They came to a point, the ruler of the world came and said, okay, add the money. They won't continue.
Huyu anachotafuta ni umaarufu.
What he wants is popularity.
Sasa cha msingi mfanyeni maarufu haraka haraka.
So make them popular quickly.
Hana madhara akisha kuwa maarufu, kwa sababu hata haribu kazi zetu.
He has got no impact when they become popular. Because
Mpeni kile anachotaka, sisi tubaki salama.
give him what he wants, he won't destroy our kingdom and he shall remain safe.
Kama ni utajiri, mpeni utajiri haraka haraka.
If riches, make him rich quickly.
Kama ni umaarufu, I'm telling you there are many pastors that Satan is using.
Kuna kwambia kuna wachungaji wengi ambao shetani anawatumia.
He cannot fight church, but he can plant a church.
Hawezi kushindana na kanisa, lakini anaweza akapanda kanisa.
Fungamano
The spiritual connection.
la kiroho. He cannot fight the church, but he can introduce
Hawezi kupingana na kanisa, lakini anaweza akaingiza, anaweza akaitengeneza kanisa fulani.
a certain church. Maskini ya Mungu, mtu anamtafuta Mungu kutoka moyoni, anajikuta ameangukia hapo,
Someone is seeking God from the heart, he finds himself falling in that.
na anafikiri ile njia aliyofundishwa ndiyo njia ya Bwana,
And he thinks the way he was taught is the way of the Lord, but not knowing he is deceived.
lakini kumbe amepotoshwa. Yuaja kwangu mkuu wa ulimwengu huu, lakini hana kitu.
There comes to me the ruler of this world, but he has nothing.
Do you have that confidence
Je, una ujasiri huo
to stand strongly and announce,
kusimama na kusema jambo hilo kwa nguvu zote kwamba anakuja,
he is coming, but I have nothing common with him?
lakini sina kitu, sina shirika naye.
He is coming, but I have nothing common
Anakuja, Lakini sina fungamano lolote.
Sina kitu nilichofungamana nacho.
I have nothing connected to him.
Akinicheki kwenye kiburi Mungu anajua.
But see, in your pride, God knows.
Akinicheki kwenye hiki Mungu anajua.
If he search me in this, God knows.
Kila kona ukitafakari akiangalia anakuta hana kitu cha kusema.
In every angle he
Ni wa upande wetu.
sees Satan has got nothing in him. He is on our side.
Au hilo ndio andiko ambalo linatujengea msingi wa kitu kinachoitwa fungamano la kiroho.
This is the scripture that erect for us as a foundation of what you call spiritual connections.
Hana kitu kwangu.
He has nothing in me.
Maana yake huyu mkuu wa ulimwengu huwa anapanda vitu kwa watu.
That means the ruler of this world plant things in you.
Huwa anaacha vitu kwa watu.
Always leave things in people.
Kama ambavyo aliweka kwa Petro, anaweza akaweka.
As inserted in Peter, it can also plant.
Zakawa ni kanisa kubwa sana.
It can be a big church.
Kaangalia kwenye maandiko, Ufunuo Yohana anasema, najua sifa ulizonazo na heshima ulionayo, lakini umeuacha upendo wako wa kwanza.
See, in the scriptures, the revelation of John, I know your character, the honor you have, but you
Hicho tu ndio kinakuunganisha we na adui.
have left your first love. Only that connects you to the enemy.
Kuna namna umeunganishwa mahali ambapo huna ufahamu, ingawa unamtaja Mungu, ingawa unanena kwa lugha, ingawa unasimama na Mungu, lakini kuna kitu ambacho hakika yake kinakufungamanisha wewe na ulimwengu ule.
Although there is a way you are connected, although speaking tongues, you love your God, you worship your God, but surely there is something connecting you to that world.
Hebu mtu mmoja aseme hana kitu kwangu.
Hana kitu kwangu.
Zumuni la somo hili ni kwamba mpaka mwisho, siku ya mwisho, adui asiwe na kitu anachosema umeungana naye.
The objective. Amen.
Kusiwe na kitu anachosema there is something I share common with this young man. There is something I share common in this church.
Amen.
There is something I share common in this ministry.
Amen. Amen.
There is something I share. We must make sure that we have that confidence.
Amen.
Kama ni marafiki wabaya, Mungu atawapeperusha, wataenda mbali.
If bad friends, God will bring them out away from you.
Kama ni chochote ambacho amekitumia kwa siri kwa ajili ya kukufungamanisha, nataka nikuonyeshe hapa, nataka niingie nikuonyeshe hasara za mafungamano ya kiroho kabla sijaanza kuonyesha. Kesho ndo nitaanza kutaja njia moja wapo, njia moja moja anazotumia shetani kufungamanisha watu kiroho, lakini ngoja nikuonyeshe hasara za mafungamano ya kiroho.
I want to show you losses of spiritual connections.
Yuaja kwangu mkuu wa ulimwengu huu, lakini hana kitu kwangu.
There comes the ruler of this world, but he has nothing in me.
Hana kitu kwangu.
He has nothing in me.
Do you have a confidence to stand strongly and say, he has nothing?
Je, una ujasiri wa kusimama na kusema hana kitu?
Nothing is connecting me to him.
Hakuna kitu kinaniunganisha mimi na yeye.